Ah, mambo yako gani hii? Last time ulivyo nasikia wewe na Vera Sidika sasa mko sawa.
Mambo iko poa hivi.
Ah.
Yaani saa hizi muniite shemegi.
Ah.
Ya, shemegi wa taifa.
Mlikutania wapi? Mlikutania wapi?
Tuko tunapanga, kuna siri fulani ambayo Vera Sidika anakuambia Mr. Champagne, ukienda kwenye TV usiongei kila kitu.
Sana.
Usiongei kila kitu. Kwenye TV wanaongeaga afu wanachunguza chunguza, huwa na siri ya ndani.
Eh. Lakini kwa hivyo tujue kwamba wewe ni shemeji sasa.
Yaani saa hizi naweza nikasema kwamba Wakenya gisi mnaniona hapa na gisi mnaniona niko smart, shemegi wa taifa we. Yes.
Ah, kwa Kiluhya kule ambako Vera anatoka, kwa Kiluhya tunakuita mulamwa.
Molamwa.
Ah, wewe ni shemeji. Kwa hivyo kuanzia leo wewe ni mulamwa.
Mie ndo molamwa sasa. Mr. Champagne molamwa.
Ni nini ambacho Vera ambacho nakipenda sana kila wakati alikusumbua hivi akili?
Vera Sidika kitu ambacho napenda sana kwake, kutoka kwake. Napenda sana hapa hivi.
Ah, ah.
Oui.
Lakini mizigo naiweza ile ni nzito sana ile.
Siwezi shindwa. Jo pazuri pale sasa.
Mr. Champagne.
Yeah.
Hebu sasa muziki nasikia umetoa muziki mpya.
Yes, nimeachia nyimbo mpya inaitwa Heritage.
Heritage.
Heritage, yani kwa Kifaransa tunaita heritage, kwa Kiswahili inaitwa urithi.
Urithi.
Urithi ni nyimbo ambayo nimepewa inspiration kutoka kwa boss mkubwa sana. Tunamuitaka l'homme au grand cœur, yani mtu wa roho kubwa.
Ehe.
Anasaidiaga mayatima sana. Ndo amenipatia ile inspiration, yani yeye ndo aliniandikia nyimbo.
Nani huyo?
Sijaandika. Pasia Musaka.
Pasha Msako wewe sijamsikia.
Pasia Musaka ndo unamsikia sasa. Yeye ndo aliandika kisha akanipatia mimi nikatafuta melody nikaachia nyimbo. Afu ukishaisikia nyimbo iko na message kusema kwamba vijana, watoto wa leo mwache kuwa anachezea mali ya wazazi. Mzazi alitafuta, alipambana, wakati anawaachia mali, mpambane na nyie mali iende mbali zaidi. Leo tuko na wewe hapa uko unapambana. Hii ni kazi uko unafanya juu ya watoto kesho.
Ni kazi niko. Ukweli?
Baadaye saa unafariki, batoto mali yote uliacha, miaka yote ulipambana huko unawatafutia, wanaanza chezea mali sasa. Ni makosa. Wakati mzazi anapambana anatafuta mali, anatakiwa wenyewe watoto na mwe musaidie hiyo mali iende mbali zaidi.
Beautiful.
Yes.
Hiyo utaisikiza. Na mimi napenda sana kwa sababu unajua kitu moja napenda kwanza kuhusu kwa unajua huyu Mr. Champagne ndio Mkongo wa kwanza ambaye rangi yake ni ukweli nyeupe. Kuna wengine wako hapa nyuma Donholm.
Wanapaka
Ukiangalia huko unakaa ni kama ndizi.
umwe.
Lakini Mr. Champagne mpaka sasa hivi hujafanya collab na msanii yote wa Kenya.
Yeah, kwa saizi niko hapa, sitatoka hapa siyafanya kolabo na msanii wa Kenya.
Kwa nini hautupendi?
Nina albamu ambayo inakuja mwezi wa 12, lakini niko napangilia pia. Juu nishafanya na Watanzania. Pia nataka nifanye na Mkenya. Na tushaongea na msanii lakini sitaki kusema, nataka ikuwe surprise.
Mimi ndugu yako Mr. Champagne, mimi unanificha.
Hapo nasikia hapa Kenya aseme kama msanii hapa ndio wasanii wanapata pesa sana hapa kutoka watu na wasanii wa Tanzania nasikia wanawina sana.
Exclusive. Bendi ni nyingi hapa, hata bendi za Kongo ziko zinacheza huku umoja umoja wani sijui wapi tent. Bendi ziko huku, kuna bendi kila mahali.
Na mimi nikini wakia tena mimi hapo unaonaje?
Hamia Vera ndio huyo.
Ni yami huko. Hey.
Kwa hivyo kuna mipangilio kadhaa ya kolabo za na wasanii wa Kenya.
Ya, kuna mipangilio kufanya kolabo na wasanii wa Kenya kwenye albamu yangu pia, jinsi nishatumika na watu wa Tanzania na pia ndani kuna msanii wa Kongo ambaye anaitwa kwa jina ya Heritier Watanabe na msanii wa pale Burundi ambaye anaitwa Vania Ice.
Vania Ice.
Yeah, ni msanii mzuri sana, anaimba vizuri, ni mzuri pia.
Ah.
Ukimwangalia pia ni kama anaenda na ile uzuri kama ya wakina Vera Sidika. Sema tu yeye haana zile kama za Vera.
Ah, Mr. Champagne. Huko nyumbani unajua mimi ni fan mkubwa sana wa Lingala music.
Yes.
Na kuna wakati nilikwambia, kuna wakati nilikuwa na msichana Mkongo nikajua huyo ndo ndaoa.
Yeah.
Lakini mambo ilienda ikaenda. Between Ferre na Fally, wewe nani unamsikiza sana?
Okay, kwa Ferre na Fally namsikia sana Fally Ipupa. Ferre ni msanii mzuri. Anaimba vizuri, ana sauti nzuri. Fally pia ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ana sauti nzuri. Lakini Fally ametuchukua sana sisi vijana kutokana na gisi anavyojituma. Yaani anatufanya sisi kama mimi msanii, ananipatia mimi hiyo nguvu ya kusema nifanye kazi Kila kitu kitawezekana. Unaona Fally Ipupa anasikilizwa sana Kenya, Tanzania, Burundi.
Sana.
Jumie ni nafanya muziki Burundi. Ya, yani mimi ni msanii wa pale Burundi. Yani mimi ni Mkongo lakini nafanyia kazi zangu pale Burundi.
Burundi.
Yani mimi ni msanii wa Burundi. Ya, lakini ukishasikia pale ni Burundi na muziki ya Fally inapigwa tofauti na muziki ya Ferre. Fally amefanya collab sana na watu Kenya, fanya collab na Watanzania.
Sana dunia nzima, Amerika, kila mahali.
Ya, unaona ya. Basi mimi namsikiliza sana Fally Ipupa kuliko Ferre.
Beautiful.
Ya.
Kwenye kamera ile, wapi wapate muziki wako mpya?
Ya, kwenye kamera muziki wangu mpya iko ku YouTube, unaandika Mista Champagne. Mr unaandika kwa Kiswahili. Mista, kisha kuna kuya Champagne. Champagne kama champagne.
Huko hiyo si Kiswahili. MISTA. Hiyo ndio Kiswahili ya Kenya.
Mista kisha champagne.
Yeah, alafu champagne.
Wa Kenya narudilia Mista kisha champagne.
Tupo moja.